Guys, welcome to our show. I'll be your host, Milka Wambui.
Hello cousins. Hello guys, lakini Lucinana 254.
Mbona hakuna energy?
Ah, energy nini? Sijui energy inapita.
Energy. Energy.
Siseni makuzo. I'm Lucinana. Yeah.
Wewe weka energy. Hata kama hujakula, weka energy.
Kwani nimeongea?
Salimia makuzo.
Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Masha is in the building. What up everybody?
Guys. Metumiss. Eh, guys, metumiss.
I know umetumiss.
Yeah, guys, subscribe. We are starting tukisema msubscribe. Leo tuko na moto moto yani. You should not miss this even if you want to.
Mambo ni moto. Yes, so you guys, if you've not subscribed, subscribe, subscribe, subscribe. Alafu share, tell a friend, tell a friend, alafu mkam nyinyi wote muwatch.
Yaani leo mmeweka nails.
Yeah, it's been a whole week.
Shumpele shumpe.
Tumeweka nails
Ladies.
Eh?
huyu.
Ladies.
Ah, ladies.
Ndio maana mnaongea hivi. Hi cousins.
Hizi zinaitangwa 3D nails.
Eh?
Umekuaje?
Niko fiti. Mafans mekuaje? Eh?
Hiyo wiki umekuwa ukifanya nini?
Been doing a lot, guys. You can check it in my YouTube channel too.
By the way.
Yeah, Lucinana 254.
Yeah.
Yeah.
I know a lot.
This Chile.
Na wewe?
Hey, eh?
Me have just been handsome.
I.
Getting my handsome sleep.
Ah.
Kijana handsome.
Ngize mwingi.
Kijana lukuluku.
Home and away. Gorgeous man.
Yeah.
Mm.
So guys, it's good to see you again.
Yeah, good to see you. It's been a full week.
It's good to see you, our fans.
Yeah, tunasonga tu pole pole. Ama ni haraka.
Tunasonga? Ah, hiyo pesa iko tu sawa, lakini pia mkiongeza itakuwa tu sawa zaidi ama
Yeah.
Ongeza pace.
ongeze pesa, si ndio?
Another Saturday with you guys and it's kind of fun.
Yeah.
Tusonge tu hivyo guys. Ukikuwa na hata mahangaiko unaeka hapo kwa comments. We will.
Yeah.
Yeah.
And one tuna welcome comments and critics, positive, negative, anything to make the show grow to be a better version of the show.
Zote. Yeah.
Just leave it down there.
Kama mtu akai poa anasema akai poa.
Yeah.
Kama mtu ajui English sema ajui English.
Do English.
Kama mtu ajui anasema nini mwambie ujui unasema nini.
Yeah.
Yeah.
So guys, mimi sina mengi ya kusema. We gonna start the show.
Yeah.
Drum rolls. We start with the trending stories. Hii wiki kumekuwa na stories mingi zina trend, right?
Hey, mob sana. Yeah.
Very right.
Yeah.
Are we with us? Are you with us?
Siliko na nyinyi,
Ah.
Ah, nafikiria
sinaongoja.
Unajua Masha hajakula, so guys, anatuletea shida sana, he's under functioning.
mtu.
Watu cute.
Ana lose network.
Watu cute wanakuwa na masaa yao ya kukula. Hiyo masaa yangu ya kukula imepita, so
Yameshapita.
Nani alimwambia kuja kama hajakula? Eh? Is this a feeding program?
Jamani.
Ulikuwa unakuja hapa, hii ni BOBO Actress show.
sijapikiwa.
Is it a feeding program?
Utaacha kuwa na shida ya tumbo.
Hey.
Anyway.
Anyway, we start.
Yeah, guys.
Nani anataka kuanza kwa kwanza?
Acha nianze. Na some funny funny news. Watu wa Eldoret waliekewa traffic lights wakatoka kijiji mzima kuja kuziona.
Eh.
Wa?
Yaani ni kama huku watu watoke hivi wamekuja kuona traffic lights.
Kuna
Hamjawahi ona traffic lights?
Kwani is it the first traffic light?
Yeah, it's actually the first.
Eh.
Kiplangat walikuwa hivi
Eh?
Kibet. Eh? Wako, Wakiangalia traffic lights.
Ati walikuwa aje? Kai wacheni. Aje?
hivi
Na huku Nairobi literally zimeng'olewa zote. Wewe ushaona traffic light ikiwa Nairobi?
Ni very minimal, hata hakuna.
Eh? Kale kamoja ka huko chini, huko chini.
hadi ikiwaka ikichange wako.
Eh?
Walai.
Anyway, ni kazi mzuri.
Kwani how bad was the situation?
It's so bad.
Eh?
Alafu ni mtu ame sasa wanaangalia.
How bad was the situation?
Yani people are just there surrounding the governors.
Who has been the MP ama the governors or the
Gavana.
Eh?
whoever is concerned, Ministry of Transport.
To put
Hawako wanajua huko hakuna nini?
Aki, that thing looks so funny guys.
Eh. Eh.
Like mmeenda kuona hadi mtu ana record, yani it's like ni kama Yeah, there's a video of it someone mwenye ashaiona traffic lights huko LD ajitokeze.
They were recording. Inakaa lunar eclipse. Ni lunar ama ni solar eclipse?
Na huyo msee ana record anasema he's actually the first person ku record hizo vitu.
Hadi mtu anaingia kwa nyumba anauliza bibi yake, nimetoka kuona traffic light.
Umeona? Yaani kama muujiza na
What?
Hadi mtu anapigwa picha nayo hivi.
huku Nairobi.
Na huku Nairobi hakuna.
What? You don't say.
Unashtuka nini?
I know.
Ah, nimesikia uko baridi mkono.
I know. Anyway, it's a good,
Mbona uko baridi?
Imagine ati
eh?
Wa? Ngoja.
Anyway, ni kitu poa.
Na ni ngapi zimewekwa? Like are they enough ama tu ni eh?
Actually ni hiyo moja tunaona, I don't know.
tuko na hii ya hii side, unajua lazima kuwa na ya control gari za huku na za huku.
Uh-huh. Anza huku.
So huku ziko hivi.
But sasa is that spot.
So I, yeah, there.
Unajua Eldoret sijui ako na shida gani juu unakumbuka ile siku walikuwa watengeneze statue za athletes, za athletes wetu. Venye walitengeneza vitu za chuma za mabati mabati. Ukumbuke wakichonga huyu record holder wetu msichana.
LD yani.
Anaitwa nani?
Ni Faith Kipyegon.
Eh.
Alikuwa anakuwa hivi.
No. So what?
So Eldoret, I think, wa nini under development nini nini.
Kuna shida. Na sini county, ama?
Yeah, ni city.
Kwani kila mtu Eldoret
Sini city. It's a city now, right?
It's a city, right? I think it's a city.
No. Anyway, you know, that's a good progress.
Yeah, but how did it? It's a city. Is Eldoret town a city?
Yeah, yeah.
ni kama kila mtu Eldoret ni mzee.
Ebu I check.
Eh?
No, because kama haikuwa na traffic lights, it's Eldoret. Is Eldoret a city?
But that's a good progress. Whoever did that, hawa watu,
I'm looking if it's a city.
Si kuna Eldoret Airport, International Airport, ama mimi niko Jaba.
they needed one.
Is Eldoret a city? Because Eldoret, because how did it meet the criteria?
Yeah, it is. It is. It is.
Kama yes, Eldoret City in Kenya.
Yeah. Yes, it's a city. Oh.
Ndio naulizaje ndio ikuwe city. How do kama haikuwa na lights?
Oh, by the way, that was supposed to be the first thing wamefanya.
Eh, eh.
Sasa ilikuwa city ndio traffic lights zikaekwa 2 years later.
I know. Wa, it is so wrong.
I know.
It is very wrong and it's ni kitu ya kustusha.
Yeah, that's very bad.
Ni kama politician ameita meeting. Kiplang'at ndio hiyo, ndio hiyo.
Ah, Kipchirchir.
Ndio hiyo.
Wow.
Ameenda kuona traffic lights.
Yeah.
Anyway, guys, that's a nice, whoever did that, that's a good improvement so far. Jua a city na hakuna, eh?
Yeah, yeah, and I hope it doesn't stop there. Like yaka mingi mingi hao watu wazionange hata zikuwe wanormalize waone ni kitu ya kawaida.
Yeah. Waseme saa zimekuwa mingi.
Eh.
I know.
Because what the yo 2025 mtu ana traffic lights
Yeah.
Na wakiletewa zile lift za kupanda hivi,
imefika kwetu. Haya, hao wameisha.
We acha hapo.
escalators.
Hao wameisha. Hao wameisha.
Hey. Anyway, that's a good improvement so far, so good.
Yeah, it's a good improvement.
Yeah.
Yeah.
At least the government is working.
Eh, lakini wa the situation was really bad.
The mashinani. Wanaona traffic light.
Anyway.
So, yeah. Next.
Next story.
So guys, let's talk about hey, Oga Obinna and Amber Ray. Actually, sahi wana trend sana huko kwa mitandao. Tell you about that song. Eketoria. Eh?
Nadhini kado wanyona ng'ang'a
Hapo.
Eh?
amalo
Yeah.
Ati wa?
wanyona ndio ndio gwĩka atĩa?
Wanyona ng'ang'a.
Na unaonaje?
So that song that Amber Ray na nani, Amber Ray na claim ati she did the video for free because of the friendship with Oga Obinna, but Oga Obinna anasema she paid her. Amber Ray anasema yeah,
He was to pay her 50K.
actually 50 or 40K hapo.
40.
But Amber Ray ameclaim up to date the guy never paid her.
Obinna Warenja hajalipa deni ya 40K.
Yeah, at Ejai up to date venye ana claim he's never.
Why would Obinna not pay 40,000 or whatever the amount was?
I know that's the, yeah.
Ilikuwa Obinna was to pay her 50K, but sasa unaona hakushoot.
Kwani Amber Ray anakuanga analipwa 50K?
Mi sasa hapo sijui. Obinna ndo alisema.
But see, there's a clip of, okay, Amber Ray did not go for the shoot. See, she oh.
Alikuja late after 4 hours drunk.
The husband by the way ametokelezea akasema bibi yake haoni kama alimisbehave hapo, so we don't know. Yeah.
A family that fights together stays together.
Yeah.
You have to stand with your partner through thick and thin.
Yeah.
Sasa the issue is hiyo ni pesa I'm assuming nani haezi kosa.
Okay, Amber Ray amesema yeye hiyo sio haikai bei yake according to her.
Yeye by the time I agree to that amount na agree nini watashoot.
The friendship.
Oh, it was about the friendship.
It was the friendship.
Oh.
Yeah.
So what has happened sasa hii mambo yote ikaanza kutokea, like if the friendship was there, so there's no more friendship right now.
Yeah.
Wamekosana.
I don't know. We don't know. They're just, oh, in honor of Rapudo, that's what Oga anasema, but we don't know. So kama wamekosana ama hawajakosana, mambo ya online, I don't know if she wants to be paid the money ama ni hiyo pesa ili iende, because hata Amber Ray hata si tunajua she's not si dem anaweza nendanga hizi nini kupewa that kind of money.
Yeah. That amount. Yeah.
50K ni pesa kidogo.
Yeah, and these guys, they had a good friendship.
Yeah.
50.
Yeah, to Amber Ray, we are talking about Amber.
Amber Ray, hey, big machine.
1 250 ni pesa kidogo, 50.
Yeah. Pesa utas.
Na sasa hiyo nyadhi ni kado.
Ishakuwa released and Amber Ray is not featured in the song, ndio?
I don't know. Is it released?
Me, I've never.
Me, I don't know if it's as I don't know if it was released, guys. Nyi mtuambie, but the people are having complaints that the way she danced. I don't know. She went to an event and the song was played.
Nyadini kale.
Yeah, that song. And then Amber Ray, the way she danced in the Vixen video, na the way she danced na hii nini, they said ati ya, even ndiye alikuwa anafaa dance ndiye alipwe. I don't know. Yani it's causing a lot of drama. So yeah, it's released.
The song is released. Yeah.
8 months ago.
8 months ago, yeah, it was released, guys. Yeah, so ati alikuwa anafaa sijui dance aje.
So Obinna was not impressed na venye alidance.
Not Obinna. Obinna, I didn't have an issue. I guess the one who brought the issue, I guess it's Amber. So Oga just came and
Amber Ray alisema ati she was disrespected. Aliongeleshwa in a bad tone. Yo, sijui nini. But the best thing Obinna alisema hata iongelelea tena.
Yeah.
Just shh. Unajua mwanaume ukiongea sana unaanza kuambiwa hey, hey, hey.
So what we do, at what we do, me, they fix, you know, these people, they had a good friendship.
Ah, very good one.
even as families. Nakumbuka hiyo time ya nini.
Yeah, parties za mtoi wa nani anaenda, yeah.
So why are they letting petty petty things come in between? And then hizi ni vitu they didn't have to bring online.
They can solve.
Hizo ni vitu wange solve na huko.
Yeah.
At which point did it get ikafika kwa that's a very petty thing compared ni Obinna kwanza kwa involve.
Yeah, it just got out of hand.
Unajua sasa Obinna si mtu wa kukuwa na hizo petty petty things.
Yeah. Yeah, it's a big guy.
Vile amejibrand.
Obinna kitu alikuwa anafanya, alikuwa anajitetea.
Oh.
So hiyo kujitetea watu, unajua pia wa Kenya.
Yeah.
Yeah. But sasa I think you guys, you should have found a better way ya ku solve. But kama online was the best for you, I hope it works for you. Yeah, and I hope hiyo beef itakuwa solved because it's for the best.
Yeah. Yeah, that shouldn't.
Yeah. Wow. So ni Amber Ray versus Obinna.
Yeah, that's a big conflict.
We.
Yeah, that's big, big people. Mm-hmm.
What?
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 Why? On to the next story. Samido. Unajua Samido? Eh? Geuke mwendwa eh.
Samido wa Nyamu.
Ah!
Oinye yo ha wana tagopa wega rege.
Hiyo wimbo ni ya Samido. Mwedia utiaini ya Samido.
Si ya Samido?
Ah.
Kwani tumeomba Wambo? Wambo.
Ni Samido.
Mwedia utia oh ni ya Samido.
Eh.
I need to check that.
Ni ya Samido. So Samido, apparently, he is usually a jack of all trades and he works as a police officer.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia sasa he anakuwa musician. So of which you know you can't serve two masters. Sasa kuna moja ilivana sana of which tunajua ni talent. So tunaonanga Samido, if he's not in Dubai, he's somewhere in Kamakis performing.
Mhm. Mm. Mhm.
If he's not in Kamakis, he's somewhere in Ojororok, eh?
Yeah.
Kutumbuiza unajua eh?
Eh, eh.
Wale wase eh?
Mugithi.
Mugithi night sijui manini manini.
Mhm. Yeah.
So apparently amekuwa akineglect duties zake za police.
Mugithi.
Si za Mugithi, za Mugithi anaziperform like zina But sasa him being a police, hiyo alisahau, like ana neglect duty.
Eh. Juu ndio zina bring food to the table. Mhm.
So what the police service did, the National Police Service, they dismissed him na wakanini mshahara yake yote and for not attending for his duties. Sasa me I'm like, why is kama haserve, like I think it's time aachane tu now because
Mm.
I resign.
one ina work for him. Yeah.
Just resign. Kama unaona music iko sawa kuliko huku,
If music is paying, you go. You can't serve two
Because yeah.
just resign.
masters at once.
Do when does
Yeah.
Si ameandikiwa warrant of arrest, ameingia ingia mitini.
ameingia mitini?
Si awa umeonekani, si ndio maana anatafutwa.
Oh.
Hajaingia, haingii kazi.
Hajatafutwi?
Oh.
Oh, haingii kazi. Oh, you mean that?
Oh, sasa
Haingii kazi.
Eh.
ametolewa hiyo mshahara na kila kitu.
Kwanza alitolewa hii polisi huko akapelekwa anti-theft stock unit. Sijui hiyo watu wa kuiba wa kuchungu kukua huko. Na unajua hao watu wanakuwaga wangori.
Mm. Mhm.
Jamaa ameingia ingia. Hapa
What the?
Haonekani.
haonekani, haingii kazi.
Mm.
Yeah, na unaona sasa that's a very serious docket kama umepewa.
Yeah, it is.
So I feel like kama ana he should just let go of one for easy everything na aache kuinconvenience watu wengine.
Mm. Mm. True. Yeah, you can't chase two birds with one stone.
Yes. Alafu hii ya muziki ishajipa ishajipa.
Yeah.
And then once a soldier, always a soldier. He'll always be a police and he'll always serve in his best way that he knows how to.
Mm. Mm.
Hatusava akiimba.
Mm.
Anambia I will arrest you mwanani mwana.
Juu sahii after hiyo story imetokea amerelease ni kalenda ya UK tu ama okay sijui anaenda wapi. Let me confirm.
Yaani ashaeka tua.
Mm.
Sasa na it's very booked. It's
People wanna go to the event.
very like hiyo kalenda iko tight. Let me confirm ni kalenda ni anaenda wapi.
Mm-hmm.
He released ako na tour. So even after ameambiwa amefanyiwa hivyo, Yes, after here. Here ametoa nini? Ametoa kwani ati those who deny freedom to others deserve it, not to themselves. I don't know why he's writing that.
Mm.
So ako na calendar, he's going somewhere.
Mm.
I'm not so sure sijui ama ni wapi, but ana travel for some kwa hiyo tour yake ya music.
Mm.
Sijui ni wapi guys. Hebu ni vile sijui niliona wapi.
Mm. Acha stick with music.
Sikumbuki.
Music is paying him well. Yeah, just stick with it.
Yeah, because sasa yeah.
After all, kuna mafans. Si ni mafans. Hata mmesikia hiyo. Si wachache.
Eh? Yoke mwendwa oinye.
Hata nimeshangaa kusikia ni yake. Mimi najuanga tu hiyo wimbo lakini sijuangi ni ya nani.
Oh, yeah. It's good. It's good.
It's crazy.
Yeah.
Yeah.
Anyway, that's what's up.
The next story.
Mm-hmm.
Obviously kila mtu anajua huu jamaa aliuliwa hapo Central Police Station.
Mm-hmm.
News zenye zinatokea zinasema aliletwa kwa cell kama ashakufa.
Mm-hmm.
Jamaa mgani anaitwaje?
Ojwang.
Mm-hmm. Mm. Albert.
Kuna mahali nimesoma Twitter, ni Twitter ama ni wapi, amesema alikuja akarestiwa, akapelekwa kwa mabouncers wampige.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Akapigwa na bouncers, akapigwa, ndio akapelekwa kwa police station akakufia hapo.
Mm-hmm.
Na hizo CCTV za kumulika hapo kwa OB na sijui wapi, IPOA venye walienda kuinvestigate wakakuta hizo CCTV hazifanyi. Labda hiyo footage iko imekuwa ndapa but haziko.
Mm.
So unaanza kuuliza, mtu anakuja kusema ati mtu amejigongesha kwa ukuta.
Mm.
First thing ukijigongesha kwa ukuta una faint.
Kwanza unafaa kuwa mwenda wazimu ndio ujigongeshe kwa hiyo ukuta. So the cause of death.
Kupigwa, assault.
Oh. Mm.
Akona wewe unaweza jigongesha hadi huku kwa saa hapo utajigongesha hiyo kwa ukuta ukufe hivi.
I know. The reason as to why.
Si alimake a post akisema Deputy Inspector General sijui corruption sijui nini.
Mm. Mm.
Hadi babake alikuwa amekuja na title deed.
Mm.
Akasema kama kuna cash bail ama nini chukueni hii mnipe.
Yeah. Mm.
Sasa unakuja unaambiwa mtu amekufa.
I know. The pain and the fact that he's the only child, you know the pain.
Kwani watu wanakuaga aje sensitive?
The only child, the only child.
Hao wale watu walikuwa wanachongolewa kwa class wanaenda kuambia principal huyo mtu ali whatever wenye walifanya hivyo.
I know.
Because of a tweet niliandika Wambo anakuanga anakuanga anakuanga.
Mm.
You are that sense. Yani
I know.
Yeah, but sasa yeah.
Should not be putting things in their hands.
Anasikia alipass kwa allegedly alipass kwa police care, like huko kwa police cell.
Police cell.
Mm.
Yeah. Sasa I'm like kama watu wanaenda wanakufia kwa police and that's where we are supposed to run for safe, yeah, for safety.
Mm. To be safe. Yeah.
Sasa tunashangaa what next?
Sasa swali ni watu wanauliza mbona alikuwa kwa cell peke yake? Kwa hivyo hiyo siku hakuna mtu mwingine alikuwa
I know.
Alishikwa.
ameshikwa.
Alishikwa. Na people do bad things and
Okay, it's a lot of controversy around that story. Sahi, everything is being said about the guy, and apparently about the death of him.
yeah. Mm.
And apparently, watu they went to the street, they have strike.
Yeah, Nairobi town, it's hell is breaking down.
Yeah, it's very messy. So they are demanding justice for him.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu Karen Nyamu anatoka anasema hiyo jamaa alijiabduct.
Mm. You see.
What the?
Yani things that don't make sense.
Hmm?
Kwanza kazi yao madam inakuwaga nini?
I know.
Ni kukua tu msupuko kwa parliament.
I know.
Anasema ati alijiabduct.
Mm-hmm.
Wewe unawezaje jiabduct na ujiingize hadi kwa cell?
Aje. I know. So guys, we just hope justice will be served to the guy. Sorry sana to the parents.
It's so sad.
Yeah, it's the fact that he's the only child, that's so painful.
Alafu imagine wewe umembuda na mtoto mwingine.
I know. Yeah, poleni sana for that. I just hope the justice will be served.
Uliona images? Uliona hizo images akiwa kwa mochari huyo jamaa?
Yeah, I saw.
Kwanza imebondeka hapa.
Hapana, wacha masha.
I know. It's bad. So may they be served the justice.
Alafu
That guy wants to, hakuna venye mtu anaweza kufa kwa mkono ya serikali.
kwa mikono ya
That's where mwizi akikuja anze kuchapwa hapa sahi na watu, si ndio? Polisi ndio watakuja wamtoe hapo ndio akwe safe, si unaona? So we just hope justice will be served to him and the family.
Yeah, also niliona Kenyans online they came through for the dad.
Yeah, and that's really nice.
Walimtumia contributions and until simu yake ikajaa, they had to, I saw Eric Omondi had to bring up another phone number because Kenyans came
Mm. Mm.
Namba mbili zikajaa,
through.
Mm.
wakasema weka kwa pochi, sijui pochi ni kaa ilijaa tena wakaleta paybill.
Mm.
Yaani Kenyans saa zingine mpendangi usele mtu ujinga inaku
Okay. I know.
Alafu umenotice of late hizi drama zinatokea na gava.
mnasimamanga.
Mm.
Wakenya hawana ukabila.
I know.
Yeah.
They are so yeah.
Yeah, they are so united.
Sasa hii hakuna ile story ya Alafu polisi mwenye anapatikana tao saa hii, umeona hizo video bila uniform.
I know. Yeah. Yeah. Yeah, because ni hao polisi tuna trust ndio na. Yeah, that's bad.
Mwingine alionekana akipiga picha.
I know.
We. Hey.
So me, I just Aki, may justice be served.
Aliona siku mrefu.
It's so painful.
Yeah.
Losing a child mwenye unategemea your entire life and he's the only child, you know. Ukiangalia wazazi yake, they are old.
Yeah.
Yeah, they were just depending on the guy. It's so sad. May his soul rest in peace. That's what we can say. Sorry to
Yeah.
Na watu waache kuwa sensitive.
the family. I know.
Tweet kuchongo, yani mtu anasema tu kitu.
I know. Mchongo I know.
And we highly condemn any form of injustices.
Yeah.
Yeah, we don't do that.
It needs to stop.
Really?
Yeah.
Huyo sasa ni mtu kai, sasa ameacha hadi watoto wake.
I know.
Ah, watu wengine mimi hata sitaki kufikiria.
I know. The pain.
Na alikuwa sijui 31.
Imagine.
Kai, that's a very young man.
31.
Anyway,
Na anakufa in less than 24 hours.
imagine how fast.
Na mtoto wako amekuja amechukuliwa hapa, uwafuate, kesho amekufa.
Wow, that's bad.
Na alikutwa akikula lunch.
The story is so sad.
Walikuwa wanakula lunch. Akakuja, tupee huyu. Na wewe kama kuna shida, mzazi akampeana, nikamchukueni, akuja nyuma yenu.
Na kama it is what it is. So,
Yani they were anyway, let's not talk about it too much, but justice must be served because that's the only way out of this.
Sure. Yeah.
And the people who are responsible for it, we want to see them, we want to be shown wamepata hao watu and everything is happening.
Yeah. Si venye
We don't want that it's no, we yes.
Ati tutakakaa story potelee out of nowhere.
Yeah.
We have other headlines and yeah, that's bad.
Anyway, that's bad.
Yeah.
Sorry. Rest in peace to him. So moving on, guys, on some sad news still. Jackie Matubia, my favorite actress, sadly lost her dad.
Oh.
Yeah, she's in mourning, and I want to let her know we are with her during this hard time in prayers and any kind of support she might need. Yeah, she lost her dad.
Our condolences to her and her family.
Yeah. We are so sorry. Msiba upata kila mtu. And we just hope that may God give you the strength and the courage. You know, dads are for girl child.
Yeah.
Unajua wasichana mtu tunapenda baba zetu sana.
Yeah.
So I feel the pain. I feel for her and such tumtake tu. Just got to give her the strength to take it in.
Yeah.
And move on.
Yeah. Yeah. Move on to the next story.
Ah, Mjaka Mfine. Guys, Mjaka Mfine amenunua gari. But watu alisema msimroge tena cause the car
Eh? Karibu wamroge.
karibu wamroge. Yeah, kidogo kidogo mnamuitisha 50 bob kwa manjia. Guys, hapana. The car, she's just doing an advert. Alisema msimroge. It was an advert.
Eh? Aliona hapa sasa nisipojiongea.
Karibu tuanze pale comments, a girl, a small girl with big God.
Big God.
Gari. Nyi mtamroga bana.
Eh? Akaona hapa nisipojiongea.
Msichana amesema wewe hata alikuwa anakula sijui viazi ama ni nini zile, akisema wewe bado gari hajafika. Msimroge.
Kwani kuna watu watakangi kuona ukisucceed?
I know.
Yeah. But then it sounds, yeah, and then it sounds like a joke, but
I know. You know the shock? Huh?
Na ametokea tu juzi alafu
kuna ka ukweli, yes.
I know. Ametoa
ananunua gari.
Alafu it was a big machine.
wapi pesa? I know.
It was a big one. So people, they are so in denial, like mbona anunue any people some big machine like that.
Gari. Huh?
Kuna that's why, yeah, it was
Yeah. But Mjaka Mfine wewe umeona, you buy a car.
Nunua, usitishwe.
Nunua sasa. So amesema guys, hapana, she was advertising.
msimroge.
Hiyo ni advert.
Uko village waanze tu
Sure,
Yaani mtu ananunua gari hadi mwanamke.
gari itapotea.
Na unajua unaweza uko village wa kusimamisha maisha.
Hata watu labda tu walikuwa wameshaanza I know.
Na ni jokes eh.
Yaani unanunua gari watu wanakupea trauma.
I know.
Eh.
The attention ya hiyo gari guys. Nyi watu mlini.
Nitapost Range Rover.
Amen, amen.
Na ukiongea vibaya na ipost tena.
Amen. Amen. Alafu ya tatu sema ni advert.
Ukikaa vibaya huku wa village people.
Masha.
Nikapost Range Rover mahali naishi siwezi enda.
Utasukumwa ndani. Utaamka uikose, utakuikosa.
Unaishi wapi?
Sikuikosa. Nitaenda aje? Unajua huyu ananunua Range Rover na anatubeba hapa ufala. Kumbe kanakuaga na do ni kutembea tembea huko akitubeba ufala.
Huh? We utamama 50 huku before ufike kwako
I know.
Ma 50 ama ni nyongo.
utakumeishiwa.
Awe unaingia ingia.
Yako inaishi hapo.
You enter enter.
Guys, mjaka mfine. Wewe nunua gari sasa.
Eh, anafaa tu anunue hiyo gari na ndio mahaters wenye wako wanaamini kuna watu walikuwa tu na opinions wanyamazishe.
I know. I know. I know.
Michelle, usitishwe.
That is mjaka eh?
Wow. Yani she had to clarify before arogwe.
Kwani ulikuwa
Like it's too soon.
Before watu wame it's too much we.
They are feeling like it's too soon.
Hata huko nyumbani wanaweza kusema nyumba haina roof.
Na roofing.
mtoto
Na huyu ni gari tu ananunua huku.
kazini yako amemeza tortoise.
Yeah.
Nafaa kwenda
They urgently need a surgery.
Eh.
Eh?
Sijui nani ameanguka huko kwa shamba, jembe ikamlima.
I know.
We kuja na hiyo we nakwambia vitu tokea. The chaos.
Hey, my Lord. I wonder.
I know. But that is ameclarify guys.
Mm.
Mwache stop going for her.
Mm-hmm.
Ana gari, hiyo ni advert. Atanunua lakini. Amen kwa yote.
Anyway, the next story. Our Gen Z Goliath. Mm? Guess what?
Oh, Goliathi, eh?
Mm-hmm. Mambo yake inamwendea mzuri.
Eh?
You know, I look at Gen Z Goliath and I'm like, vile inasemango God has a reason for every, yani Mungu akwangi mjinga.
And time is the best.
Unfair.
Yeah. He knows what he's doing.
Yeah.
So right now he's in hiyo ni nini ngumu kuitaja sijui. He's shooting a movie, a Netflix movie, imagine. Hmm?
Eh.
Yeah.
Yes, he's in nini? Is it Bucharest or Bucharest?
Bucharest.
Bucharest. Oh, I oh, my English teacher, you did good.
Romania. Ooh. I know.
So, Gen Z Goliath is in Bucharest, Romania to shoot for a TV show and his first Netflix film.
I know.
Sasa jiulize na hiyo ufupi ya, okay, na hiyo size yako mzuri, hiyo yenye wewe si mrefu kama yeye, hauna umefika wapi? Eh?
Sio wapi?
What have you achieved?
What have you achieved with the, because ndio hapa nasema God anajuanga kenye anafanya.
Yeah.
Mm?
Si ati watu wajamuona akikuwa mrefu.
Eh. But imagine, saa hii he will be premiering hata kwa Netflix and then anawakadi hapa na wazungu na unatu anawaka hapa na wazungu.
I know. Just once. I know. I know.
Yani he will be premiering kwa Netflix. He'll be seen by the world just because of his physique.
Netflix.
Tallness.
Netflix, I know.
Yeah, yeah.
That's yani hata sasa urefu ni hebu kama wewe ni mfupi tokelezea.
Huyu ndio anamanagiwa na Trevor.
Tokelezea.
Trevor
Mm.
I know.
anafanya kazi.
Yeah, Trevor is doing a good job.
Trevor anafanya kazi.
Yeah.
Mm. Alafu mimi naona tu ako mhumble. Ama ni kumuona maybe sijui.
I know.
Mm.
Anakaa hivi.
Okay, unajua maybe you interact na yeye ndio ujue.
Na ndio ujue, yeah. So he will be atakuwa huko and we are so happy and excited for him because I'm so happy for him that
Ah, we are so happy for that guy.
Yeye kuna siku ungemuuliza, "Wewe unajua kuna siku utaenda Romania?"
No. Utaenda imagine angekujibu nini?
angekataa. Alafu maybe hata hiyo maybe hiyo venye ni mrefu maybe akiwa shule I try to imagine maybe alikuwa anakuwa troll, anasikia kila saa, hadi ana feel uncomfortable.
Yeah, the crazy nini. Hey, na hata si tunaomba sana siku moja tumpate tumlete kwa show guys, atuambie siri ya urefu.
Mm. Yeah.
Eh?
Atuambie anasikiaje sasa because
Yeah, atakuwa anafanyiwa interview akiwa. Sasa utakuwa hivi.
Anyway, eh?
so we are happy for him. By the me, I'm so excited for him.
Yeah, that's a good thing. And to represent Kenyans, by the way.
To represent Kenya, and I love the fact that everything just aligns for him.
Yeah. Pole pole tu.
Mm.
I know. Akisema ta.
When the time is right,
Yeah, I the Lord will make it happen.
Yeah. So,
And I tell you, yani unaweza ka unaona umeumbwa sijui unakaaje. We achana nayo.
I know.
Achana nayo. In God's eyes you are perfect. Na tukiambia hivyo hatusikiangi.
Yeah.
maybe ulikuwa uomoke ukiwa miaka 40 na uko 31, unafaa kungojea 9 years.
Mm. Wewe usiweke hizo example.
Anasema maybe ulikuwa uomoke ukiwa na 21 na uko 19, wewe una give up ama
Una give up, usichoke.
Oh.
si, that's what I mean. Mungu, yani Mungu
Sasa hiyo heri ya make hiyo example ya 20 years ya 40 ati uomoke kwa
na
Ah, utachoka.
40.
hiyo siku
Hiyo naye mtachoka ya
Ah.
40
40.
Eh.
ikifika, si ati zinakuja kidogo kidogo, zinafuatana hivi alafu zinakuja mingi.
Zinakuja mingi. Sasa hiyo example ilete hapa kwa 20 years. Wewe ulikuwa uomoke kwa 20 years.
Si ati before ufike 40 hautakuwa umeachieve kitu. Yaani kuomoka.
Eh,
Yaani right now una accumulate, una accumulate, ukifika 40 maybe you get like 100 million.
Oh. Oh.
eh.
Maybe say you have 1 million. Hiyo siku ukuwe na 100 million.
Mm.
Yaani kitu tu kubwa itokee, uende hata ushoot Hollywood.
Oh. Eh, lakini
You are catching me?
Wow, that's nice. We are so
nimeget.
Unanishika?
happy for you.
Yeah.
Very happy, very happy.
Mm.
Cha mambo iende venye God anataka.
Manzi, muone tu Hollywood ana act movie za
The road is smooth.
Yeah.
ugangster.
Ama yes, sasa anakuwa na Hulk kando.
I know.
Unajua get.
Zile za
Eh?
For
I
kutisha watu.
ex whatever.
know. Yes, kijitu.
Ana act kama wanaitangwa aje kwa movie makila, si kila ya kuua.
Kwa jina Gen Z Goliath. Mm.
Wale wanakuanga ndo wabaya kwa hiyo movie.
Oh.
I know, guy.
Yeah. I Can't wait to see the movie. By the way, ikitokea nita watch.
No, me, I'm so excited. We'll be there to watch it. Oh my God. I cannot to represent.
Kai. Sana. Sana.
Sana, sana, sana.
Yeah.
Yeah, that's nice.
Sasa swali ni government ya Kenya, mnafanya nini?
Congratulations.
Vitu zingine sisi ndio tunafaa kuwa tunafanya huku.
Maji.
Mbona mtu aende, mbona sisi hatuwezi kuwa na hizo TV show kalikali huku?
Ne, atu zi Netflix.
Oh, mtu anaenda kushoot movie tao, anaambiwa ahongane, wanaenda sijui ni movie gani ilikuwa ishutiwe huku Kenya.
Yeah.
Ni Avatar.
Oh, Avatar.
Sijui Way of the Water hii ya sijui ya mali wanataka mali kuna sijui kani hiyo.
I know.
Ile pesa watu walikuwa wanaitishwa na hongo. So walienda kuishoot mahali kwingine.
Imagine.
I know.
Imagine. Unajua ni pesa ngapi ingekuja kwa hawa watu wanaishi huko?
I know.
I know. Anyway, congratulations to you.
To the Gen Z Goliath, and we wish you all the best in your endeavors.
Nimekumbuka ni movie gani? Hii ya Johnny Depp ya inaitwa huyu jamaa anakuwa kwa boat alafu anakaa pirate.
Ni gani?
Mtasema hapo hata mimi nimeisahau.
Anyway.
Anyway, guys. Yeah. To the next story. Trending story.
Yeah, so actually guys, it's about Milly Wadok. Watu wamefanya candle lighting.
Oh.
So may she just rest in peace.
Rest in peace. Yeah.
Yeah, guys.
Wow, there was a candlelighting for her.
Yeah, there was a candle lighting. Watu wali come through and it's so nice. You Kenya, sasa mnanifurahisha, nasikia tunawapenda wote my cousins. Hiyo upendo.
Kuna spirit ya unity inaendelea siku
Yeah.
Yeah.
hizi.
Aki love tu na walombo tu nyinyi wote.
I know.
Yeah, it's good guys when yeah.
When people come together and do something good for a person, it's good.
And I'll encourage people, it's good to, we are just coming
During these sad times.
yeah, sad time. Tukujeni hata wakati wa yeah, wa furaha.
Mtu wako, yeah. Yeah.
This is so nice.
Yeah. Anyway, may she rest in peace.
Yeah.
Yeah.
Oh guys. Kudade. Hey, inadudeda.
Hey.
Ai, ina malala, ina mala.
Hey, hey. Kwani haujui? Kwani wewe ni millennial?
Oh, mimi ni mzee.
Wow.
Guys, I'm just 32.
Woo, 32 hiyo yote. Hey, lazima unajua Kudade.
Umepita wapi miaka na ukai? Ehe.
So our very
Furthermore.
Father rest.
own Kudade. Finally guys, tulikuwa tunapiga story ya they are expecting a kid last week. So wamefanya baby revealing and it's actually a boy. Hata wa Kudade, hata wa Kudade.
Drum rolls.
Yes.
Father Mo Junior incoming.
Masha. Woo, our Kudade.
Eh? Kudade Junior.
So guys, tumefurahia mtoto.
That's amazing news.
Yeah. And mama yake ni dancer mnoma.
Kwa mnoma.
Do you know that? Hey, Nyambu. Woo, woo, woo.
Okay, si kwa ubaya, mi si hater, mi si hater. Sijai kuwa na hiyo excitement ya sijui baby shower, sijui labda saa wangu.
Wewe ngoja upate bibi wewe.
What hata excitement.
Si hivyo, kwani mimi pia sikuzaliwa?
Labda wako.
I know, but you know just I tuko another century.
Niko excited but mbona kwani hata mimi siku mama si ungefanya hivi.
It's nice.
Saa hii lakini
Yeah. Unajua venye wanaume wengi wanaogopa kuzalisha na hiyo.
Congratulations.
Unajua venye Father Boni,
Unaona hiyo list ya kuogopa kuzalisha? Niweke kwa hiyo list kwanza hapo juu na nguo ya red.
Si unaona. Wewe sijui baby shower tutaenda kama tuko na mikongojo hivi.
unaogopa kuzalisha?
Kupeana mimba.
Na miaka 32.
Heri nivae CD tatu na ni grow.
Wewe zitakufinya.
Ai.
Siwezi kubali.
Wazee waongelesha huyu kijana.
I know anahitaji, yeah.
Wazee wa kijiji watafutwe.
Wacha let me tell you the truth. Mtu sasa akaniambia ako na mimba yangu. For real, for real. Naweza shikwa na trauma, si kuruka.
Unaruka. Lakini mtu ni expensive.
Trauma?
Naweza ona life yangu imeflip hivi.
Sasa mnafanyangaje?
Manze mi I'm not ready.
Sasa how do you manage the situation ndio usipeane mimba?
Hakuna mtu anakuanga ready most of the people.
Siwezi. Siwezi kupeana mimba. Mimi nakuaga expert.
Utapeana tu masha. Guys, hii video tutam director, hiyo siku tukiwa baby shower, hii video
Hiyo siku nao ni mimi nitakuwa nimetaka.
tutacheza hiyo part masha.
Mimi ni anti-professional na mimba giver.
Ai, utapeana. So guys, furthermore, ai, congratulations. Unajua ni wanaume wangapi at your age wameruka mami?
Yeah.
Father mwako na miaka ngapi?
Ah, huyu kijana ni kijana mdogo bana. Sijui ni ngapi.
20?
Hata the girl is also younger.
Young, but young enough.
Yeah.
Wewe unaniambia
Yeah.
Young enough to have a kid.
hivyo, wewe unangoja nini?
And they're so happy. Unaona furthermore hiyo baby revealing venye anazienda, wakicount.
Yeye anangoja nini na hiyo miaka ako nayo
Hebu achana na mimi.
Bado pole pole ndio mwendo.
hatutasema. Basi, na mbona unaniingililia?
Ah, we ni mwanaume. Hauna hata wanne?
Ajarusha rusha huku mbegu.
Mbegu hujapanda?
Panda mbegu.
Azi.
Mimi naweza oa, mi mwanaume hata ukiwa 40 unaweza recommend si alinini akiwa na mimi nikifika 40 naweza oa mtu ako na 25.
So huyo ndio godfather wetu.
Ah, una let down Masha. Tunafaa kwa baby shower. Ai bana.
We, reproductive organs ni zangu. Nazitumia vile na.
So sawa, we are sorry.
Ai jamani.
Forgive us.
Tumeachana na mambo yako ya
Unajua naweza igongesha hapa saa
Tumesurrender.
reproductive.
hii kufe.
Ah, koma.
Nini? Unataka kugongesha?
Tuone venye atapeana.
Hebu ngoja. Anataka kugongesha.
We kwa show.
Ndu kufa na niende ni donate.
Ai we koma.
Unataka kugongesha nini? Nini hizo? Nini?
Manini?
Eh?
Nini? Manini?
Reproductive organs.
Eh?
Ya mimba.
Manini? Manini?
Ma bolingo.
Eh? Ati mabolingo.
Sisi zinaitangwa mabolingo.
Zitaumia.
Eh, mabolingo, mabolingo.
Nazigongesha hapa.
Mabolingo.
Ama niende sperm donation.
Ah, we koma Masha.
Niende sperm donation after 20 years ukizurura town unakutana na watu 80 mnafanana.
Wewe peleka ufanya tu eh?
Hapana.
Hapana Masha.
Usiogope mimba that design.
Ah, usiogope.
Mtoto akikuja kuja sahani yake, na mtoto huwa unlock baraka, na pia mtu ako na mtoto anakuanga na favor na God.
Sani.
As long as unajituma na unatia bidii.
Kuna mtu aliniambia, kuna mtu aliniambia, kuna mtu aliniambia ama Mungu anangojeanga upate mtoto, hizo pesa anakuaga tu amekushikilia nazo juu akikupea saa hii ukiwa hivi, ukipata tu huo mtoto juu kuna mahali utakuwa unazichannel, unaona zinakuja washindwa,
Upate mtoto.
Ziko.
Safaricom deal, Acheni kunichocha hapa.
Yeah, I know.
Anyway, congratulations baby boy coming.
Hiyo sahani inaweza kuja kama imevunjika.
Anyway, congratulations to the most, I want to the father most, ama wanajitaje?
Yeah. Yeah. Sijui, yeah.
The Father Moss.
The
Sasa ni wedding tu.
yeah, Father Mo, congratulations.
Will you marry me?
Si rahisi kupima target na target inaenda kama unajua inakanga kama dart.
Umesikia Masha? I know.
Unajua ile game ya dart. Ile unarushaga hivi. Ile kitu. Nini unafaa uaim pale katikati. So sio rahisi.
Oh, yeah, ile ya mkuki.
Hiyo kitu lazima ujue vile una aim.
Lazima we tena mimba si rahisi.
Kwani kuna vile inaekangwa?
Si unaenda tu unarusha huku na huko, utamiss.
Usijali utajua.
Huku na huku si inaingia mahali pa enclosed.
Ai we, unaweza angusha hiyo nini penda we ni hapa.
Lazima udhimidherie, useme ni hapa.
Sha junior.
Professional bed inventors.
Yeah. Anyway, sasa hii story yote ni Father Mo, ilikuwa ya congratulations. Hii yote imetoka wapi?
Yeah.
We congratulate you Father Mo and Nyambu at Princess.
Sure. Yeah.
All the best in your new chapter.
Yeah. All the best actually.
Tafuta dem anaitwa Nyambu.
Ah, we kama.
Anyway, moving on to the next stories. Also, this month was men's mental health. Sijui kama mlikuwa mnajua, wewe you are a man. Are you even aware it is a
Hadi Obinna kona hiyo walk ya men's mental health. Naweza enda.
So are you feeling right now? Are you as a man, are you catered for?
Una consider.
Are you, sasa unasikiaje? What are you feeling?
Mimi personally, mi niko tu. Sasa tunaishingi whatever comes whatever goes.
Hii mental health ni men's mental health.
For only men.
For men. Alafu sasa hii mwezi it's about mental health ya men. So has anyone cared about sasa the purpose of this month? Ume experience wewe as a man?
Ama unasema acha tu siku ziende tuvuke mwaka.
Are you feeling hiyo sasa the purpose of this
Oh,
This mental.
mental health, is it working for you?
watu caring about me. Hey, hata hawajafika 4. Mam.
Is she asking about your mental health?
Asi.
Si akuji direct akuza, is your mental health okay?
Ya, yana ni Oh, yana ni aje?
Ni kama mtu ako na upungufu wa akili.
Ni aje? Uko poa eh? Oh, umeshoot? Nimeshoot. Oh, nayo. Unajua hii. Na wewe pia shika hapa. Kwanza wewe unakuwa mdomo.
Hebu nijipea za macho. Hiyo kazi si rahisi.
Bwana director pale alini divorce.
Director si mtu mpoa.
Director anangojanga kuja shoot. Hata labda zile nimevunjika mkono.
Director hata ajali.
Mimi hata siongee.
So wewe, have you checked on any man and their mental health?
Kai. Sasa nimecheck up on my brother. Yeah. Yeah, I check up on him a lot.
Yeah. So you guys check on the man near you.
Yeah. Men.
You know kuna wacha nikuambie.
Hebu muangalie kama sijasema umshike akili.
Kuna mahali niliona video fulani and that video naipendanga sana. Huyo mdem alikuwa anasema men are very important people in our lives.
Very true.
Ngoja. Akasema sijui anaweza fanya nini kukua na gratitude kwa men, like akasema kama uko na, nitakutumia hiyo video director nikumbushe uweke. Kama uko karibu na a man, na mpatie, kwa sababu a man is a person who will go hard for you. Huyo si baba yako, ni mtu, na we have seen it.
Apewe nini?
See, we have seen it on this nini?
Yeah, it's true. Yeah, we have.
Yani will just do, attend out of his way.
Mtupe.
Na si
Masha, sio hiyo kupewa, tafadhali.
yes, si
Sio ovyo ovyo.
Si hiyo mimi nimesema mtupe.
si ovyo ovyo. Alafu Kuna hao men wana deserve. Sasa si wewe tu uko hapa, but anyway, on behalf of the lady alikuwa anasema kama tuko karibu na any man, whether ana deserve ama deserve, pia mpe. Kama hauna any other way unaweza mpea gratitude, but hatusemi you do that.
Appreciate Mpeane.
It was just a figure of speech. And like that lady alikuwa anasema men, alikuwa anaonyesha value ya men, but sasema mwende mkipeana at the man who is near you, mseme Bobo actress alisema mpeane.
Ati it's value. Ati month yote Bobo alisema watu tupewe tu.
Hapana. Like they are good people.
Ah, Masha tunakuona. Masha? No, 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 no.
They are good people. Men are good people that deserve love, they deserve care, deserve anything good that can come.
Yeah. Important.
Eh? Because when ukipata mwanaume kwanza yeah, they just deserve everything good. So this whole month we are dedicating the month to you, our men.
Men.
And we love you so much, Masha.
Yeah, Masha.
Appreciate.
Director.
Yeah, director.
Yeah.
Appreciate your man.
Yeah. Yeah.
Appreciate you.
Sijasema mwende mkaitishe tamu, but pata
Yeah.
Ukipata tamu, mi unaweza ni DM.
opportunity.
Yeah. Yeah. So
Wewe sio mental health.
I am willing.
yeah, na hata ukiweza hiyo mental health ya Obinna, wanawake wanaenda ama ni for men?
Wewe hiyo sio mental health sasa.
Yeah, man.
Oh.
Uende, enda.
Enda.
Enda. Go experience that.
Ama nitaangalia, maybe everyone is invited.
So wewe mentally unakuanga unasumbuliwa na nini as a man?
Mimi acha nisiseme miaka, I'm still young.
Yeah, very.
Mi nakuanga na ile ya, why is this taking so long? But mahali niko I'm appreciative, but why bado bado, mbona bado?
I know.
Sasa hii tulikuwa tuna argue juu ya kitu sijui 200K.
Yeah.
Hiyo sifai kuwa natafuta, inafaa ikue.
Una, yeah, like ufai ukiwa nayo usijinyime. This life is so short by the way, Masha.
Alafu kitu kingine hiyo ni disturb, si ati inani disturb, inanisumbua ni familia yangu itakuja kuishi aje.
I know.
Mtoto wangu atakuwa ananiitisha venye mimi nilikuwa naitisha bike.
You think?
Mimi hata sijai baiwa bike.
Una fail.
How about my mtoto wangu? Mimi nataka ile ya daddy, nataka bike. Tunaendea saa hii ama unataka kesho?
Yani you want to be this man
I know. Yeah.
Yeah, that's
that's functioning in all aspects as a
No, it's good. At
Babe, nimeona
father.
least, yeah.
heels zingine za 20K.
At least, yeah. At least my, yeah.
Itisha.
So when you think about all these things, alafu ukuje unaona ni kama unaweza fail, ina ku nini mentally.
Inaku.
Thank you. Uko zile za sieri tu kukaa bila hao.
Wow. Yeah, kwanza yeah, usilete mtu ateseke huko.
Babe, nataka wigi, nimeona wigi ya 10K, itisha.
I know. I know.
We are not poor.
I'm glad Aki Masha is a giving man, guys. Mwenye atampata, hey.
Alafu
Ask and it shall be given. That will be my motto in my house.
Ah! Hebu kwanza fikiria kwanza. Unajua?
Alafu don't be too hard on yourself.
Yeah, don't.
Alafu it's gonna happen when it's supposed to happen,
Usijinyime. Usisukume.
When you find a reason why, one step up.
and you'll find the reason why, one step at a time.
Du-du-du-du-du.
Duru, duru.
But si kitu inani disturbingi, but kitu moja, huyu
Turururururu. But you think about yeah.
Yeah, men think, yeah.
ananijua vizuri, mimi hukuwa very optimistic.
Yeah.
Yeah.
Men are givers, by the
I'm a very optimistic person.
Yeah, men are givers.
way, and hiyo kitu inawasumbuanga.
Sana.
Yeah, because they want to hauna.
Kufail. Unaitishwa na bibi yako kitu unaanza hauna.
Huh?
And it shouldn't be like that because even God alisema they are providers.
Yeah.
So mbona uitishwe kitu ukose?
Yeah, so na kufeel. So guys, mwende mcelebrate hiyo hii month, msiache ipite tu
Eh.
And
Na pia nyinyi give your men a reason to mbona wewe nikufanyie hivyo.
upeleke mental issues zako next. Men wa gani? Men wa gani?
it's not about us. Usiingize today, it's about men and mental. Wachana kwanza na sisi.
Ah, unajua pia mental health yangu ina depend na pia huyu energy yenye inatoka pia
I know.
Hatutaki for the feminine.
from this side.
For the, yeah.
Wachana na hiyo. We are focusing on what mental health ya men.
On you.
Then when it's not about it, we shall talk about everything.
Yeah.
For now it's mental health yako because hatutaki hata ukuwe bothered.
But mi niko sawa, hata kaina
I'll be checking on you, Masha. I will. Me, I don't check.
manzi, call me.
I'll be calling.
That's my number.
So guys, check on any man who is near you, and men are good people.
Yeah, check on them. Very good.
First, there's no person who goes hard for you like a man who has decided to just love you and be there for you. They really go hard for someone, and you're
Very.
I am loving.
like, wow, what did I do to deserve this man?
Who is this guy?
Yeah, well, I know.
Oh my God. Huh? So that's na hips.
Mimi, I have met them and I'm like, wow.
I know.
Babe, mbona
Stranger.
No,
unanibaia hii na
Men are givers.
huyo mtu, yes, men are givers.
sijakuitisha?
Kama wako hagive, mi sijui umemtoa wapi.
Givers. Kama give huyo. Sijui pali utampeleka.
Ni fraud, ni scam.
Yeah.
Na si ati men saa zingine mtu anakupeanga kitu ati juu anakutaka ama nini.
Aki men.
Naturally tuliumbwa ile ya
I know. Yeah, giving, giving.
Give us.
I know.
huyu msichana na ni best yangu. Shika.
And I deserve, yeah.
They give.
Aki men.
Men.
We celebrate you hata kama sisi sio men, and we'll be checking on you.
Me, I love them.
Ah, you men are great. Me, I don't know.
Unajua, before
They are how it will be without you guys.
men, before I experienced, hata uliza Masha, I had a very negative perspective.
Yeah. True.
Hata najua unashangaa sana, I'm praising men at this point.
Uone na kuangalia hivi.
Yes, I had a very negative perspective. Sikuwa nataka stories za men, but until niliingia, yes, until niliingia kwa space fulani and I see And experience a different kind of audience ya men, then I changed my opinion.
Yeah, even we used to talk about it. Yeah. Like ameona what, yeah, what has he seen? I know, I know.
And I was like, mimi ndio sikuwa nime, men are good people.
Men are good people.
Men are good people.
Men are not dogs.
Not all, but they are good.
Yes, they are. Kuna hao wabaya wabaya, but waliumbwa wakiwa hivyo, wanafaa sasa wakuwe hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah, I know.
So we celebrate you.
You and we celebrate you guys. Yeah.
So kuna story ingine mtu asikia amefungiwa before tufunge na our last story.
Mimi niko chonjo.
Mm-hmm.
Oh, niko nayo. Kuna ndege ya director, ilikuwa ndege ya India. Right after take off hivi. Chini.
Oh my
Wow.
242 people gone. Hivyo tu.
Sad.
Imagine.
That's so sad.
Mi personally nakuanga na phobia ya ndege. Hata ile siku nitaenda Mombasa, SGR.
Mayday, mayday.
SGR. Si ati juu ya hiyo, I just personally have a fear of flying.
Sasa utaenda Dubai na train.
Tutaendaje?
Hakuna njia ya kupitia hapa Ethiopia, mtu atokee huko.
It's not necessarily inamaanisha wewe hizo miaka zote umekaa, wacha sasa hiyo umesikia imeanguka.
Yeah. Yeah.
Haziangukangi ovyo ovyo pia.
Yeah, it's rare they yeah.
Si ati siwezi.
Unless they neglected something.
Mi nayo nikiingia kwa hiyo ndege mtanipea Piriton iamkie mahali inalanda. Mtime Piriton ya how many mi naweza shinda hivi.
Wow. Sorry. It's so unfortunate it had to happen like that.
That's
Our condolences to the family and everyone who was, yeah, like 242.
Everyone who lost, yeah, their loved ones, I know.
So hakukuwa na anybody who survived.
240. Na ujue ujahesabu kwa hiyo
No, it's rare. So someone to survive a plane crash.
242 ujaongeza pilot na crew. Kwa hivyo tuseme ni watu 250 ama 248.
I know. So sad, okay.
Yeah.
I know, I know. So sad. Sorry guys for the ones who have lost. Hey, moving on.
Yeah. Poleni guys.
Yeah.
Moving on. So our Kenyan, ndamwitaje? Our one and only Bien. Eh?
Oh, bald guy. Eh?
Yes, wame team up na Diamond and they gave us a good music.
Diamond Platnumz.
Mi kwanza niliona tu picha yao hivi wawili nikajua hawa.
Hey. Oh, joto lije nitakupepea.
Imagine sijaiona.
Nakwambia.
Oh, joto lije nitakupepea.
Joto lije nitapepea. Aha.
Nitakutunza, nitakulea.
Ati nakwambia mambo bad.
Hapo. So guys, wow, that's a nice.
The song, those are two goats. Two goats, they came in like this.
Oh, wow. Yeah, that's nice.
Nilijua hapo wakiingia hapo.
That's an international guy.
Yeah, hiyo ni hit, hit after hit.
Oh, Tanzania and Kenya.
Umesikia hapo penye Bien ameturepresent ati forehead ni ya Kikenya.
I know.
Woo, ndio hii yangu.
Nani tunapenda hivyo?
Kumbe forehead ni kitu ya maana hivyo.
Ni important. Eh?
Ingekuwa ikuje ifeature in an international song.
Wacha mtu aniambie hii yangu hii.
Eh? Eh, uko nayo?
Iko na hii na hiki.
But
Lala, so forehead Bien amesema tujipende.
Acha nikwambie hii forehead yangu wasichana wanaiadmireanga because unaona venye
Acha hivyo Bien.
Mawazo.
Bien ameimba bana.
nimeweka hivi nywele hivi, huyu haizi weka, itakuja sana.
Ni hit.
Itakuja straight ka horse.
Haina airport ya kuland. Sasa unaona vile mimi nimeweka. Kuna some watu tuko tao washanisimamisha wakiniambia I like your forehead because it is laying in a lane.
Mtu anakusimamisha tu juu ya
Iko na surface area.
Hiyo song imeleta foreheads girls together.
forehead.
Yes, it was really important. Like yeah, we angesema hata shianda, alisema forehead.
Forehead ni kitu ya maana. I know.
Ndio ujue ilipita shianda,
Mapaja, mavere.
Manini?
yani nyash.
I know. Nyash.
Mavere ni
Na sasa hiyo
Ma nyodo.
majegi.
Yeah. Ikapita express.
ilipita nyash na sasa hiyo hadi considering tuko na Vera, sijui akina nani, nyash na nini, but hakuona hiyo forehead.
I know. Wamashenda. Tumeenda kichwa. We are focusing on forehead.
Mimi nakwambia Bien, umeturepresent vibaya sana.
Ai wewe bana.
Tulinyanyaswa, tulidhulumiwa na tukaambiwa forehead sijui nini tutaenda wapi, but justice for the forehead.
Yeah. Yeah.
Justice, viva. Viva. Mi kwanza ni victim, but viva, viva, viva.
Wait, wait. Anyway, that's a really lovely song, guys.
Yeah.
Kama mjasikiza, what are you waiting
Mwende umsikize.
Mimi nimenyamaza hapa juu bado sijaisikia.
for YouTube bana?
Katam tam.
Ndio hiyo tushakupea clue.
Usikuwe unakuja hapa kama hujasikiza trending song. Ukiona huko kwa dirisha utakuwa una perform huko kwa dirisha.
I'm sorrowful.
Anyway, guys, those are our international guys from Tanzania and our very own Bien Kenya huku guys.
Yeah. Hey.
Hiyo ngoma imebamba, imeshika, yani imetamba.
Yeah.
Enda usikize, support them on their YouTube channels.
Support them. Or the fans should support themselves.
It's already hit, a hit.
Those are goats.
Oh my God, yeah, it's a hit.
But go view the song.
Hey, coming together, you can imagine Diamond, Bien. Oh, hiyo ni song kali.
Yeah.
Yeah. Yeah, Masha.
Yeah.
I got nothing to say before because I watched that song, yo.
It's a nice, so it's lovely.
Yeah, guys. Mimi, yeah, go listen to the song.
Hey, naitwa hapa nikiinterview wasee.
Eh?
Our very own Richie, yeah?
Richie.
Rich World.
Oh, Rich World.
Richie, eh? Ule wa mandoa ndoa.
So Richie, actually guys, we're so happy for you. Ako in Dubai. Anafanya ma interviews huko.
Ah!
What?
Do interviews zimeenda international?
Huh? Ai, ziko international. Mimi nakwambia, Richie, eh?
Hata mimi nashangaa nangoja kusikia.
Ameenda kuzivunja huko.
Ah, anafanya interview in the streets of Dubai.
Ah! Anazifanya in the streets.
Unajua Richie alianza what?
Wazungu wanapita tu hivyo.
Unajua alianza tu hapo hivyo na kakamera kake nini nini na sasa anafanyia Dubai.
Wazungu yani I'm like, I know. Eh?
Ah, Richie, I'm a very proud fan.
Unakumbuka? Nakumbuka. Yeah, very proud. We are very proud, man.
Richie anafanya interview Dubai.
Eh.
Imagine. Eh? I know. Eh? Hadi nakumbuka nikiona hiyo video yake. Alhamdulillah tumefika. Unaona alianza kama
Oh,
Moja
dancer.
nimewatch udem ameambia
eh.
He was a dancer.
mtu FU.
Eh.
Eh?
Huyo dem wako international.
Imagine. Wako imagine. Oh, Richie bana.
Ati alianza?
Uliona hiyo video, unakumbuka hiyo watu wakifanya clip zao ndogo ndogo za alhamdulillah tumefika. Eh?
Eh.
Uliona video ya Richie? It's like he started like a dancer, eh?
Niliona dancer.
And then kidogo kidogo, hey Richie, that's a good take.
Me, I'm so proud.
Never give up. Yeah, we are so proud of you by the way.
Never give up. And then whatever it takes, go for it.
Go no matter how.
Go for it.
Eh, kwa ngumu.
The destiny is in God's hand, not in our sisi twakuamulia destiny yako inafaa ikuwe hivi.
Eh, yeah.
Who would have thought?
Yeah, Richie, rich one.
Yeah. Na alianza tu hivi. Ah, me I'm so proud. Ah, me now I'm so proud.
Ah, Richie we hongera. Ai, wapi kelele tena.
Ah,
Kongo, Kongo.
Eh, I know.
Inaitangwa
Oh, kongole.
shangwe.
Kongole sana.
Do you know, sasa, yes, we're so happy, we are very proud.
We are so happy. Oh, Richie.
Kwanza mi nini tunajuana personally, pia wewe like tunajuana pia
Yeah. Yeah.
Sasa
huyu.
Yeah, we know you.
alafu anazipiga na English.
I know.
Unajua hata kuna video yako niliona mmefanya na Richie mkikula ugali mingi.
I know.
Nikimwangalia hapo vile namuona na venye sahi yako, that man has grown.
Oh, Richie. That's nice. That's
I'm so
Sasa
a good take.
proud and I'm so happy for him.
unaona venye anazifanya na English sasa zitaanza ku
Ah, I know. Ameanza kuwa international.
Yes. Anafanya international.
International. Ah, Richie wewe.
Ah, Richie, we are so proud.
Wapi ai, umse, this is guy.
Yes. Acha niwaambie, destiny ya mtu ni destiny ya mtu.
Yeah.
Hata haiwezi pitia kwa mdomo yako.
Yeah.
So kama imeandikwa hivyo ndio hiyo ndio destiny yake. Hata sasa mkuje mna critic, mnasema but at the end of the day ako Dubai ama yuko?
Yeah, true. Ako.
Ame interview ama haja interview?
Ah, na interview.
Amekuwa successful ama hajakuwa successful?
Amekuwa successful.
Yeah, go for it. Go for
Imagine
Richie, you are a good example to
it.
siku ya kwanza kupatana na yeye na saa hii.
the He has changed that guy.
Yeah, amegrow. And then he works smart.
Oh, true. Yeah, he's very smart.
He works smart.
Okay, guys, kama wewe ni interviewer, just you need to put him close.
I love the fact alafu ushamsikia Richie hata hashautingi, anaongeanga tu low key.
Ah, no. Pole pole.
But that guy is a smart worker.
Ah, Richie, us?
Wewe tu kung'ang'ana huku, sijui umenginga.
Yeah. I know.
I love your brains.
Ah, si tumesikia vizuri Richie na to represent.
Me I'm so proud. Hey.
Like, no, that guy is very young.
Yeah. Yeah.
Yeah, Richie, go for it, brother. Go for it.
Go for it.
Go, go.
Times 100.
We are very much behind you.
Yeah, we are coming.
Yeah.
Eh, sio kutushtua, I know.
Unasikia ni kama mimi ndo next kupanda huko niende international.
Dubai bana unafanya interview na uoni watu wakipita pita wakitoroka.
Yeah. Because we have seen that guy from day one.
I know.
Yeah, na he didn't give up.
I know.
Just even his account had been hacked. Ah, say hacked, blocked.
Oh. Uh-huh. By TikTok.
After the yes, but by God's grace akaweza kuipata.
I know.
I felt, yani niliona hiyo nini, nilicrash.
Oh, Richie. It's the The struggle, those videos.
Yes, my heart crashed for him hadi I had to reach him out.
Eh, you have to commit.
Nikamwambia ati account yako imeenda. Then juu ya vile najuanga watu fulani walishairecover, nikamwambia juu umereach out kwa wase fulani, akaniambia eh.
Yeah.
And then he had it back. I was so happy venye nilipata amerudishiwa.
Yeah, it's so happy for you.
Ilikuwa na followers ngapi?
700,000 and 7, I think
Yeah. Why was it blocked?
Ziet.
si vile watu sijui, I think waufanyaje wanaripoti watu ina nini.
Oh, kureport. Oh, I know.
Imagine kazi hiyo miaka tatu vile huyo kijana ametoka mbali.
Aki Richie.
But now to the haters, shindwe pepo kwa sababu that is ako Dubai na account yake alipata and is going far.
I know. Eh, tuko huko Dubai. International.
Hawezi simama kwa destiny ya mtu.
Lakini pia watu wa TikTok wachange kuwa petty.
I
Yes.
Kitu kidogo hata watakangi kujua ni nini na hata hakuna kitu umefanya.
know. I know.
Nini hawa pia watu hizi policies za nini and they are determining factor on how to block the account.
I know.
They should revise. Juu wanaamkanga tu wamekublokia sha juu sijui mtu ameripoti sijui umefanya. Hawaja verify hata the reason behind that video.
Na kumbe mtu ni hater.
Alafu kazi yako mtu ni hater already, ukigrow una attract haters. So kazi yako ya miaka 4, juu hiyo ni kazi ya miaka sijui ngapi, una lose na siku moja. It is usually so painful.
Very.
Yeah. So pia hapo waangalie TikTok policies, they revise before wakuja kukublokia your account, kukubania. They should have really considered kabisa.
Kukuwa na mtu anaangalia video, unaona hapa hakuna kitu.
Hakuna issue. Yeah.
And mbona hizi other apps na si atu, mbona sio rahisi tu kupoteza your account
Yeah, account. I know.
Ushaisikia mtu labda mtu akuibie.
ama kuhakiwa? But at least it has been banned. I don't know why for TikTok it's so easy to ban.
Yeah, and then you lose your work.
Hata juu unaona Facebook, IG ndio ubaniwe, hata niko sure wanaangalianga ni huyu anabaniwa
Hatunanga office ya representative ya TikTok.
Nini?
nini.
Nini?
Where's the reason?
Yeah.
Eh. So you should consider.
So TikTok hapo kwa sababu hii inakuanga kazi ya mtu ya miaka 5.
I know.
Alone.
Unaamka unapata haiko.
Unadhani TikTok hata kupata followers 5K ni mchezo?
Si mchezo.
Wewe unasema 5K, 1000. One, just 1000.
So hiyo siku nilikuwa nimefeel pain on his behalf.
Yeah, we are so happy for you.
So we are so happy he got his account back.
Yeah, Richie. Yeah.
He's now in Dubai. He's doing interviews in the streets of Dubai.
Yeah.
Yeah. Naitwa Richie, nafanya interview nikigift wase.
Sasa hii sasa hii Richie niliona hiyo video, hata nimekumbuka niliwatch.
Hey.
"Hi, my name is Richie. I do interview while gifting people."
Haya.
Kizungu tu inaenda kule.
Hey!
Ah, nakwambia kana flow, eh? Sasa kwa Richie wa mandege international.
Ah, me I'm so proud of that guy.
Sasa ende apige US.
Ah, bro. I know.
Ah.
Niziende viral huko.
Eh, na akirudi lazima tumlete huku show.
Ah. I know.
Atuambie siri. I know, guys. Tumlete Richie.
Lazima tumlete Richie kwa hii show.
Yeah.
Richie, you'll be our guest.
Na sikuombi ruhusa, ni ukuje.
Yeah. Kuja mbio.
Hakuna cha ruhusa.
Yeah.
So we are so happy.
Yeah, guys, we've come to the end of our trending stories
Yeah.
Yeah, guys.
za wiki. Hizo ndizo vitu zimetrend majorly za wiki. Majorly kitu imetrend sana ni hii Ojwang, the guy, the murder.
Yeah, the mother.
So imekuwa ikitrend sana, ndio imetake attention mainly for this week and now the other stories.
Yeah.
And kama kuna story tumeacha, make us know on the comment section, ndio maybe next time to make sure we've included it kama bado itakuwa ina make headlines. Yeah. So that's what's up. Parting shots.
I think so.
Parting shots. Tawacha na msemo wa leo. Ability may take you to the top, but it takes character to keep you there.
Wise men.
Wazee wenye akili.
Kwani mnadhanianga sijui hizi vitu? I'm a very learned fellow.
Mzee mwenye kichwa chenye
Philosopher.
Parting shot.
maarifa.
Ya, alafu iko kwa akili ya jarifa.
Babu.
Niko na mingi sana.
Ability.
May take you to the top, but it takes character to keep you there.
Character. Hey, guys.
Na mimi yangu. Will you go first ama niende?
Weenda. Mimi hizo vitu za wasemo sijui alisema nini.
Life is an adventure. Dare it.
He. Kwani tuko Netflix?
Wewe sema.
Wewe sema yangu.
He.
Crickets, crickets.
Life is good, but put God in everything that you do.
Slap, slaps, makofi, makofi.
Crickets zilikuwa za nini? Ma cockroach.
Yeah, guys.
Anyway, guys, it's been a lovely show.
Yeah.
Najua mmeenjoy.
Yeah.
So guys, anything that's in the comments, we will be
Focusing and working on it.
Guys, mnashika mkono, we are so happy, guys.
Yes, yes.
Yeah, it's been yeah.
Continue subscribing if you have not subscribed.
By the way.
Comment, share, tell a friend to tell a friend.
Like.
This is Bobo Actress Show. I've been your host, Bobo Actress.
Yeah.
Ukitaka Milka Wamboi. Majina ID.
Majina ID ni Masha Macharia. See you next time, IGs. Always, always looking cute, yo.
Anyway.
Wanasema cute nakunja mdomo.
Be blessed, guys.
Ai. Eh?
Sawa, guys. So see you on the next show.
Later.
What's your name?
Oh, my name. Zile za ID, Lucy. Na.
Who?
Lucy Nana.
Unataka niweke wengine hapo.
Dirago.
Ati Dirago.
Wambilianga. Huyu ni Wambilianga. Lucy Nana Wambilianga.
Hapana cha Wambilianga, guys. So it's been
Yeah. And as promised, bado tunaleta celebrities. So keep it locked. The more you continue engaging with the show, the more we will have the urge and the need to bring on your favorite celebrities.
yeah.